Wito tuweze kujitokeza tuweze kupata ubatizo. Mungu aweze kuwabariki. Karibu mchungaji. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise the Lord. God is good and all the time. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ya kuagana, na kwa kweli kuagana ni muhimu. Nitoe shukrani za pekee sana kwa pastor wa mtaa ambaye ndiye chief organizer na msimamizi, siku ile tunaita ni senior administrator wa mtaa, ambaye ndiye alikuwa akisimamia mambo yote haya, Pastor Samuel. Nakushukuru sana kwanza kwa kuturuhusu sisi watumishi tuje tuhudumu kwao. Kama ungaliweza kutubania pia ungeweza, yaani ungeweza kukataa, ungekataa, lakini tunashukuru ya kwamba ulikubali tuje tuhudumu katika eneo lako la kazi. Pastor Samuel, nimefurahi kwamba umebatiziwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo wewe kiroho ni Mtanzania, maana ulikuwa registered. Unajua pale unapozaliwa ndipo citizenship yako inapokuwa, si ndio? Kwa hiyo wewe spiritually ni Mtanzania. Kwa hiyo wewe ni msabato wa Tanzania. Rongai ni it's just a foot of Mount Kilimanjaro. Kuna baridi ambayo sijawahi kuona duniani. Nilikwenda kubatiza pale miaka hiyo, mpaka leo sipendi kubatiza kwenye maji baridi. Waliweka mapipa ya maji kwenye kisima, mapipa ya maji ya moto, lakini moto baridi ilikataa. Kuna baridi ambayo sijawahi kuiona katika maisha yangu. Kwa hiyo pastor, nakupongeza kwa kubatizwa kwa yale maji ya baridi ya Rongai. Nimefurahi sana kufanya kazi pamoja na wenzangu colleagues Evans, Pastor Evans ametoka kidogo, Pastor Yona, Jona, Mungu akubariki sana. My sister Lucy, Mungu akubariki. Mwinjilisti Muhammad, yuko wapi Muhammad? Oh, kule nyuma. Mungu akubariki sana. Choir The Host pamoja na Capri Point Choir ambao wanahudumu kule juu. Nimefurahi pia kufanya kazi na Pastor Daudi. Sasa mimi nafikiri tumeshapata mchungaji wa main speaker wa mwaka ujao, Pastor Daudi. Nyinyi hamumfahamu, lakini mimi namfahamu na nawapendekezea. Bwana Yesu asifiwe. Ingieni tu kwenye YouTube mtamuona Pastor Daudi. Kwa hiyo Pastor Daudi, Mungu akubariki sana kwa kutujoin pia katika hii kazi nzuri ya Bwana. Kwa niaba ya wageni na wahudumu wote kwa pamoja, tunatoa shukrani kwa chakula chenu. Kwa kweli tulikuwa tunashiba sana kiasi ambacho tulikuwa mpaka na surplus. Wengine tulikuwa tunashindwa kula, tulikuwa tuna skip meals kwa sababu ya kula na kushiba. Kwa hiyo tunawapongeza, asante sana chairman kwa organization yako nzuri. Tuna appreciate na tuna acknowledge kwamba tulishibishwa vizuri na chakula ni kizuri. Kwa kweli Wakenya mmejitahidi sasa hivi kupika. Yaani kwa kweli mmejitahidi. Maana tunajua kati kwenye East Africa watu ambao hawajui kupika wanaoongoza ni Waganda, wanakuja wa Kongo, alafu at least wa Kenya, lakini nao sio sana. Lakini watu ambao wako top kwa vyakula ni Watanzania. Kwa kweli ukila chakula cha Mtanzania utatamani urudi na kesho na kesho na kesho. Lakini naona kama mnataka kuwapiku kwa hiki chakula ambacho tumekuwa, ile level ya chakula tunakula pale, it was super. Yani it was super. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mungu awabariki kwa.
Kwa kutuhudumia vizuri. Si mmepokea hizo shukrani? Semeni amina kubwa basi. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na muda mfupi tu wa kufanya conclusion fupi ya sura ya 5, lakini inahitaji mtu anayesikiliza vizuri, kwa sababu ina mambo mengi na kila kitu nitakachozungumza is a point. Na ukumbuke ya kwamba leo ndio siku ya mwisho. Kesho it will be a Sunday preaching. Sio Sunday, Saturday preaching. Sasa kwa kawaida preaching ya siku ya Jumamosi huwa kwa kawaida ile ni ya watu wote, haiendi so deep. Tunahubiri watu wote kama walivyo na kila moja. So it's just a very, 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 very common thing ambayo tutakayoizungumzia. Hatutaenda in deep. Kwa hiyo leo tutaingia in deep kwa mara ya mwisho. So you people, I want to be very keen ili usije ukapoteza pointi yoyote. Ni sura ya 5. Tunakwenda kwenye sura ya 5, kitabu cha Daniel. Daniel chapter 5. Tutakuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza pale yatakayotubariki katika maisha yetu ya kiroho. Sura ya 5 nimeipa kichwa au mada au ya tuseme mada, Generational Inheritance Ceremony, Generational Inheritance Ceremony and Change. Kama unapenda kuandika vitu kama hivyo unaweza ukaandika. Yaani sherehe ya urithi, sherehe ya urithi imeita kama ya kimila, kama ya kurithi, yani ni sherehe ya kurithi, sherehe ya kurithi, lakini ndani yake kuna change, kuna change. Basi Mungu atusaidie tupate kuelewa. Tuombe. Baba, asante kwa mchana wa leo. Umetukusanya tena wana na binti zako ili tuweze kunywa katika kisima chako cha uzima, kunywa na kula. Basi Bwana, leo tukahuishwe tena na tukashibishwe tena. Chakula chako ni uzima, maji yako ni uzima. Tukajengwe tena Baba, tukainuliwe tena Baba, tukafufuliwe tena Baba, tukapewe macho ya ufahamu na uelewa, tukasogezwe karibu na wewe tena. Asante Bwana wa majeshi ya mbinguni, tumejinyenyekeza tukusikilize tena kwa mara nyingine. Ni katika jina la Yesu tumeomba na tumepokea. Wote tuseme amen. Amen kanisa. Okay. Generational inheritance ceremony and change. Kutakuwa na point kadha wa kadha tutakayozizungumza. Point hizi ni nyingi, lakini nimezicondense hizi zitoke point 5. Kutakuwa na point ya kwanza tutazungumzia habari ya ceremony, alafu point ya pili tutazungumzia matokeo ya hiyo ceremony, alafu point ya tatu itakuwa ni the queen. Tukifika sehemu ya queen tutakaa kidogo hapo, tutazungumza sana habari ya queen, na hapo tutazungumza na wakina mama kama queens. Tumemaliza habari ya kings, na kings walitoka hapa forward na tumefanya agano na Bwana as kings. Leo itakuwa ni zamu ya queens. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tutakayoizungumzia sana kuhusu queens, na tutaelewa somo la muhimu sana kuhusu queens. Kwa nini Yesu azaliwe kwa mwanamke anaitwa bikira? Kwa nini awe na sifa ya kuwa bikira, awe na value ya kuwa bikira, halafu awe mwanamke? Kuna maana kubwa ya kiroho, the queen. Alafu mwisho tutamaliza pointi ya 4 ambayo tutazungumza habari ya meaning. Kumbuka siku zote tunaishia na meaning. Katika sura zote kwa tunazungumza lazima tuishie meaning. Meaning, alafu ndani ya hiyo meaning Lazima tunabeba kitu kinaitwa worship. Na tutaweka emphasis ya mwisho ya kwamba if you don't accept change and confess to worship God, you die. Hiyo ndio itakao statement ya mwisho. If you don't accept change, kama hukubaliani na mabadiliko na kukiri na kuikiri ili uingie kwenye ibada ya Mungu, ultimately you will die. Yaani mwisho wa mtu mkaidi ni kufa milele, na nafasi yake kuondolewa. Tutakuja kuiona hiyo. Sasa hebu tufungue Biblia yetu, kitabu cha Daniel sura ya 5. Daniel sura ya 5. Biblia inasema kuanzia fungu la kwanza, Belshaza mfalme. Sura ya kwanza ilizungumza juu ya wafalme wawili, Yehoyakim mfalme, Nebukadneza mfalme. Sura ya pili ikazungumza Nebukadneza mfalme akaota ndoto. Sura ya tatu ikasema Nebukadneza mfalme akainua sanamu. Sura ya nne ikasema Nebukadneza mfalme kwa watu wote. Sura ya 5 si Nebukadneza tena anayesema, wala si Yehoyakim tena anayesema as a king. Niliwaambia tutaishia sura ya 6 kwa sababu sura ya 6 nayo ina mfalme anayesema. Hizi sura zote mbili ni za wafalme. I mean, sura zote 6 za wafalme wanaozungumza. Kwa hiyo regime ya Nebukadneza ikapita. Nebuchadnezzar died. Na alikufa kama shujaa wa Bwana. Alikufa akiwa a worshipper of the true God, Jehovah. Nebuchadnezzar, he died. What will be your end? Kitu gani kitakuwa mwisho? Nini utakuwa mwisho wako? Mungu anajali sana mwanzo na mwisho. Anajali. Lakini pia hata kama mwanzo uliuharibu, Mungu anaangalia mwisho wako ni nini. Ndio maana anasema mimi ni Alpha, lakini pia ni Omega. Tulianza kambi, hata kama ulikuwa hujamuelewa Mungu wala hujatoa maisha yako kwa Bwana, leo ni siku ya mwisho. Je, utatoa maisha yako kwa Bwana? Mwisho wako kwa Mungu ndio unaotengeneza the beginning. Mwisho wako wewe. Kwa maneno mengine, kwa kawaida ukilala usingizi tu wa kawaida, ile thought unaolala nayo ya mwisho ndio in fact ukiamka ndio unayoikumbuka. Hiyo pia practically hata kwa mtu aliyekufa. Aliyekufa, lile wazo la mwisho alipokuwa akikata roho, au action ya mwisho alipokuwa akikata roho, ndiyo atakayofufuka nayo na ndiyo itakayomletea, itakayoletwa kwenye kumbukumbu. Nebukadneza akafa as a true worshipper. Pamoja na kwamba alikuwa mpagani, tena mpagani king, mfalme.
Niliwaeleza habari ya Marduk jana. The Lord of the land, the King of all kings, the patron. Pamoja na vyote alivyokuwa navyo hivyo vilivyomletea heshima na sifa, lakini mwisho wa yote alipokubali kunyenyekezwa na Bwana, akageuza mawazo yake, akatazama juu, akili zake zikarudi, akasema, mimi Nebukadneza namwabudu Mungu aliye juu, namheshimu yeye aliye juu, ninamtukuza yeye aliye juu, na atangaza ya kwamba ufalme wake ni wa milele na mamlaka yake hudumu kizazi hata kizazi. Nebukadneza akakata roho. Malaika akaweka sahihi ya neno lake kwamba Nebukadneza, he is a true worshipper. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Mungu anahitaji heroes watakaofanya decisions in the last hours. Kwa Nebukadneza alipokufa, kwa sababu kingdom haiwezi kubaki bila king, aliyekuja kumsuccess alikuwa ni mtoto wake anaitwa Belshazzar. He was a king. He was a king. Sasa Belshazzar naye alipokalia kiti, na yeye alikuwa na mambo yake. Belshazzar mfalme aliwafanyia wakuu wake karamu kubwa. Aliwafanyia wakuu wake karamu kubwa. It was a ceremony. Na anasema kanywa divai mbele ya elfu hao. Akanywa divai mbele ya elfu hao. Tutazungumza habari ya divai. Belshazzar alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadnezar alivitoa katika hekalu lililokuwa Jerusalem, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria zake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwa Jerusalem, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria zake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu, miungu ya fedha, miungu ya shaba na chuma na miti na mawe. Kwa hiyo wakafanya sherehe, na hii sherehe ilikuwa ina agenda, kwa sababu kila sherehe huwa inakuwaga na agenda ndani yake, inabeba agenda. Sio tu kushangilia, kucheza ngoma, kunywa vinywaji, kurukaruka. Kila kitu kinakuwa na agenda, kila sherehe yake inakuwa na agenda. Sasa mambo nitakayozungumzia katika sherehe hii, cha kwanza kabisa ni issue ya divai. Sherehe na divai. Sherehe na divai. Mungu ndiye mwanzilishi wa sherehe. Sherehe sio dhambi. Sherehe sio dhambi, kwa sababu ilianzishwa na Mungu. Sherehe inabeba, kumbuka nazungumzia habari ya generational ceremony. Ili uhamishe wazo au idea kutoka generation to generation, lazima kuwe na sherehe ya kumbukumbu. Zile sherehe zinasaidia kuhamisha wazo, kwa sababu watu wanaposherehekea wanakumbuka.
Kwamba kitu fulani kilitokea miaka hiyo, kwa hiyo wanakiendeleza. Ndio maana Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hiyo siku ya Sabato ni generational inheritance ceremony. Ni kumbukumbu ya uumbaji. Kwa hiyo ukisahau Sabato, ina maana unaanza kukataa kwamba Mungu aliumba na wewe pia alikuumba. Kumbuka tunazungumza habari ya generational inheritance ceremony. Kwa hiyo huwezi kuhamisha wazo kutoka kwa jamii fulani au kwa kizazi hiki kwenda kizazi kingine bila kuwatengenezea sherehe. Yaani sherehe ni kitu, ni godly, ni kitu cha Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa sherehe ni kitu cha Mungu, niwaambie hata shetani anajua. Niliwaambia shetani hawezi kucreate wala hawezi kutunga sentence shetani. Isipokuwa anachoweza ni kupollute na kuharibu. Kwa hiyo hata sentence, yeye ni mchafuzi wa sentence. Ndio maana pale Eden yeye akatumia lugha eti mmeambiwa msile. Kwa hiyo yeye anaweza kuweka sentence ambayo ni negative. Hiyo ndio anaweza kutengeneza. Kwa hiyo siku zote ni negative, ku distract maana, kuweka giza, kuweka sintofahamu, kuweka sentence iwe na maswali ya kujiuliza. Kwa yeye ndicho anachoweza kukifanya. Unaona? Haya, Mungu anasema, alisema mtakufa hakika. Ukisoma ile sentence ni ile ile, yeye anamwambia ha mta ha. Kwa hiyo kuna neno tu amekiongezea pale kiherufi kimoja ha, ameweka negative tu. Hamtakufa hakika. Kwa hiyo shetani hawezi kucreate isipokuwa anachochukua, anachukua vile vilivyokuwa created na Bwana, au anachukua maneno Mungu aliyozungumza alafu tu anaweka negative. That's all. Why? Because he is the king of negative. Yeye ni mfalme wa giza. Kwa hiyo kazi yake siku zote ni kuzungumza kinyume na Mungu. Hawezi kutunga sentence, hawezi kuumba. Kwa hiyo atachukua viumbe wa Mungu awaharibu tu. That's all. Ndicho anachoweza kufanya. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba Mungu siku zote yeye ndiye mwanzilishi wa vitu vyote unavyoviona. Shetani ni mharibifu. Kwa hiyo shetani sasa na yeye ili aharibu akili za watu, ili naye atengeneze generational inheritance ceremony, naye anatumia ceremony hizo hizo. Anatumia ceremony hizo hizo. Kupitia katika ceremony, naye pia anatengeneza generational inheritance zake. Kwa sababu anajua ndio principle ya kuhamisha ideas. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaonielewa punga mkono. Ndio maana kuna Sabato, sherehe. Sherehe. Nimewambia nitazungumza habari ya divai na sherehe. Biblia inapoandika matendo ambayo Yesu aliyafanya, Injili zote tatu hazikuandika tukio la muhimu sana ambalo lilikuwa ni kazi ya kwanza ya Yesu, isipokuwa Injili ya Yohana tu. Injili ya Yohana inazungumza habari ya sherehe pia. Inasema hivi katika sura ya pili, na siku ya pili palikuwa na sherehe katika mji wa Kana ya Galilaya. Na hii sherehe, anasema kulikuwa na harusi, sherehe ya harusi katika mji wa Kana ya Galilaya. Na katika hii sherehe, ili ujue kwamba sherehe ni ya Mungu, Biblia inasema mama yake Yesu alikuwepo, naye Yesu alikuwepo kwenye sherehe. Na Yesu alikuwa pale purposely. Alitaka atengeneze inheritance, alitaka atengeneze generational inheritance. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuwa amekaa pale ili asolve sherehe iliyokuwa imechafuka, sherehe ambayo divai ilikuwa imetindika. Sasa lugha iliyotumika hapa ya kibiblia inasema divai Ikatindika, yani ikapungua. Sikiliza, divai sio kwamba ilikuwa imepungua volume yake. Divai ilikuwa inaanza kupoteza ladha, ilikuwa inaanza kupoteza ile quality yake, maana ilikuwa ni fresh juice. Kwa hiyo ilikuwa inaanza kuchacha, kuharibika. Kwa hiyo Jesus was there to restore divai in its nature. Yesu alikuja pale, aliketi pale makusudi ili wakati mahusiano ya ndoa yanapokuwa yamechacha, furaha ya ndoa imepotea, maana divai inaleta furaha. Furaha ya ndoa inapokuwa imepotea, you can go direct to the author of the marriage institute na kumwambia kuna shida, ili yeye aliye muumbaji aumbe kitu kipya. Ndiyo maana ile divai alipoitengeneza Yesu na akaipeleka kwa mkuu wa meza, alipoitesti aka-announce kwa public, akasema, jamani, divai hii mpya mlikuwa mmeiweka wapi? Kwa kuwa siku zote watu huanza na ile mpya wakala we, na kisha wakishakuwa wametosheka wanaletewa kile kilicho ambacho kimepoteza ladha. Biblia inasema watu wote wakamwamini kwa lile tukio Yesu alilofanya la muujiza. Why? Kwa sababu marriage inapaswa kila siku na kila mwaka iwe na vionjo vipya. Iwe na vionjo vipya. Marriage kila siku, kila mwaka lazima iwe mpya, iwe na test, new test. Na test yenyewe inapaswa iwe tofauti na ile ya kwanza, ili marriage iweze kugrow, ili celebration ya Marriage Institute iendelee kugrow na kila mmoja aweze kufurahia. Lazima kila siku, kila mwaka, kila mwezi kuwe na kitu kipya kinacho grow tofauti na kile cha mwaka jana. Divai. Hiyo ndio maana ya symbolic language. Ndoa yako isipokuwa kwamba kama haina amazements, mwenzako anaona amazements, hiyo ndoa lazima tu ianguke chini, lazima ianguke to the bottomless pit. Lakini kila mmoja akiwa na creation mind kwamba nataka nimfurahishe mwenzangu zaidi ya jana na juzi, awe mke awe mume, wote wawili wakiwa na mindset za namna hiyo, hiyo marriage siku zote itakuwa ni mpya na watu wataenjoy, na kila mmoja atakuwa anamkomendi mwenzake, anamsifia mwenzake, anamfurahia mwenzake. Kwa nini? Divai mpya. Now let's come to this episode ya Belshazzar. Biblia inasema akanywa divai. Kwa hiyo sherehe katika sherehe, divai ilimu influence. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ambayo ni version ya wanaita Berean Standard Bible, yeye yenyewe anasema kile kisehemu cha mwisho anasema under the influence of wine, ndipo akasema leteni vyombo vya nyumba ya Mungu. Under the influence of wine. Ina maana kwamba hakufanya maamuzi kwa akili yake mwenyewe, alikuwa tayari ameshachanganya akili. Ni divine. I mean, ni divine. Divine ndiyo iliyomfanya ashindwe kutenganisha vitu vitakatifu na vitu visivyokuwa vitakatifu. Ni divine. Ina maana akili yake ilichanganywa.
Ilichanganywa na nini? Ilichanganywa na divai, mvinyo mpya. Na Yesu kuna wakati alikuwa anazungumzia habari ya mvinyo wa zamani. Mvinyo wa zamani ni lugha ya mfano. Mvinyo wa zamani ni mafundisho, ni ideas, ni traditions za zamani. Alikuwa anazungumzia habari hiyo. Kwa hiyo kumbe unaweza ukanywa divai ya kale. Na of course divai ya kale siku zote huwa kwa kawaida ni kilevi kikali, ikishaka muda mrefu inakolea kumchanganya mtu akili. Ile divai iliyo chacha ile ikishakaa muda mrefu, ukipiga tu kidogo, maana inakuwa kama gongo fulani hivi. Kwa hiyo ukipiga tu kitone pa, tayari umeshacha, akili zimeenda. Kwa hiyo unaweza ukajikojolea tu, maana hujali, si akili imeenda. Kwa hiyo hujui kwamba uko uchi au hauko uchi. Umevaa nguo, lakini mtu mzima na akili zake amesimama mahali katikati ya watu anakojoa. Kwa nini? Ni akili ya divai, ni influence ya divai. Kwa hiyo influence ya divai inaweza ikakufanya ukafanya mambo ambayo si sahihi wewe kuyafanya as a king. Kwa heshima na value ulio nayo si sahihi wewe kuyafanya. Kwa hiyo huyu mfalme baada ya kunywa divai akawa anasema sema tu ovyo. Kama Herode naye ilikuwa ni kwenye sherehe ya birthday ya mtoto wake. Walipokuwa na sherehe ya birthday, katoto kaka kanajinyonga pale mbele, kanacheza, kanacheza, akafurahi. Herode amelewa, akasema mwanangu njoo, nataka nikupe zawadi, chagua chochote utakachotaka nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Katoto kakataka kichwa cha mfalme, kichwa cha Yohana. Kwa hiyo unapokuwa umekunywa divai, either iwe hii ya kweli au iwe ni idea ambayo imekuchanganya akili na akili za Mungu zikawa zimepotea kwako, decisions utakazozifanya siku zote ni decision ambazo zitakuletea consequences za mauti. Divai, divai si kitu chema kwa mcha Mungu. Wakristo hatunywi divai wala hatupaswi kuonja divai, yaani pombe, tuzungumze pombe. Hatunywi divai wala hatupaswi kuonjwa divai. Ni kitu ambacho kitakusababisha ufanye maamuzi yatakayokuletea matokeo ya mauti baadaye. Yatapoteza value yako as a king na hutaheshimiwa na mtu. Lakini jambo la pili ndani ya sherehe hii, kando ya divai, kuna jambo lingine hapa la muhimu sana. Mfalme alipoteza senses, akaacha familia. Mfalme kwa sababu ya divai. Alipoacha familia akafanya sherehe na akawaita colleagues wake. Ukisoma Biblia hapa kama ulifuatilia vizuri, aliita noble people, aliita watu wakuu, akaita na wake zake na maconcubines, masuria. Kwa hiyo aliita wanawake, sio mke, kumbuka sio mke. Akaita masuria, sio suria mmoja, masuria, number of them. Kwa hiyo wake hawana hesabu, masuria hawana hesabu, noble people hawana hesabu. Kwa hiyo aliwaita watu wakuu, labda watu wafanyabiashara wakubwa, watu wenye nafasi zao, hao ndio waliwaita. Watu maarufu kwenye nchi, hao ndio waliwaita. Akawaita na wake zake, akawaita maconcubines. Sasa hapa ndipo utakapoelewa maana ya wafalme wa kidunia jinsi walivyo, kile nilichokizungumzia jana, maana wafalme wa kidunia jinsi walivyo. Wafalme wa kidunia ambao ni traditionalists wana inherit kile ambacho ni cha shetani siku zote. Wafalme wa dunia, Mungu alishatoa caution na Waisraeli walipokuwa wakisema na sisi tupatie wafalme kama wa huko duniani, Mungu akasema, Samuel akamwambia Mungu akamwambia usiwakatalie, wape, lakini wape caution. Si wanataka kama wa dunia watoto wao watachukuliwa, mabinti zao watachukuliwa. Sasa wafalme wa dunia wako hivi, ambao sasa ni traditions. Wao kwa kawaida huwa hawawi na mke mmoja. Pamoja na kwamba atakuwa na mke official ambaye kisheria ndiye anayejulikana, a queen anajulikana. Hata hizi nchi zetu hizi za Kiafrika na wapi, rais hata kama ana vimke pembeni pembeni, akishachaguliwa kuwa rais panakuwa na wanaita first lady, is only one first lady ambaye anajulikana official. Hata kama mnajua kwamba ana wake 20, lazima atachagua mmoja first lady. Hiyo ndio inajulikana official. Kwa hiyo sasa ukishapotoshwa na nguvu ya ufalme wa mashetani na mapepo, wewe kama Mkristo utashangaa unashindwa kuishi na mke mmoja. Kwa ile nguvu ya maduku, ile nguvu ya mamlaka ya kipepo itakuwa inatafuta maconcubine, inatafuta wives. Kwa hiyo na mke wako nyumbani na watoto ambao ni official, ambaye hata Mungu ndiye anayemjua. Lakini pia una wanawake pembeni. Lakini pia si wanawake tu, una masuria. Hiyo ni tabia inayokuongoza kwenda kufa. Maana hata Suleiman alipomuasi Mungu akaanza kuishi na masuria, alikufa mpaka kiakili na hakuishia vizuri kwa sababu ya hiyo tabia. Unless you change. But if you don't change, utaishi na wanawake na masuria na watu wakubwa. Na hawa siku zote wao wanakuentertain wakati wa sherehe tu. Hawa wanapenda vitu vya muda mfupi, kwa sababu hawa masuria ni wale ambao wanaishi na wewe, au furaha yao ni ya dakika chache. Ukimaliza pale lazima uache hela, lazima uache matumizi. Kwa hiyo hawa nao wana drain your power of possession, your power of decision. Wana drain, unakuwa hauna kitu tena. Sasa wakati huyo mfalme alipokuwa anaendelea na sherehe hapa, na akiwa na hawa masuria, Biblia inavyoandika wake na masuria kama Biblia inavyosema, ndio maana nikakwambia sana, ndio maana nikakwambia fuatilia kwa ukaribu sana. Anasema Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru viletwe vile vikombe alivyovitoa kule hekaluni, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake. Kwa hiyo unapokuwa umechanganywa kiakili, utataka kupata heshima kwa wake uliolala nao, masuria uliolala nao, pamoja na hawa wakuu, hawa wanaokusupport kukalia kiti, hawa noble people wanaokusupport kukalia kiti. Hao utataka support yao kwenye sherehe. Sasa sikiliza, kwenye sherehe hii hakuwepo queen. Queen hakuwepo hapo, mtamuona baadaye. Sherehe za namna hii siku zote zinaleta kiburi cha kumkataa Mungu. Maana huwezi kuwa na suria, huwezi kuwa na mke wa pembeni alafu unamwambia tuombe kwanza. Nyie wanaume, huwezi kuwa na mwanamke wa pembeni, huwezi kuwa na suria alafu unamwambia subiri kwanza, subiri kwanza, ngoja tupige magoti tuombe. Ina maana that there is no worship there. Na tayari unasahau ya kwamba ndoa ni ibada. Ile ndoa ni kilele cha sanctuary. Sasa kwa sababu wewe unaipiga gizani, wala huwezi kuomba. Maana kwanza mwenyewe unajishtaki, Kwanza utaombaje? Maana ni giza. Kwa hiyo sherehe hii inafanywa na watu wa giza pia. Ndio ambao wanaweza kuwa colleagues wako. Hao ndio mtakaoelewana na kupatana. Maana hamwezi kuingia kwenye sanctuary na uchafu. Sasa sikiliza kinachotokea. Kiburi kinapoinuka juu cha mwanaume, kwamba mimi nitaendelea na masuria, mimi nitaendelea na wanawake, mimi nitaendelea na marafiki zangu, watu wa nobo ndio nitakao kuwa nao, nitakao shikamana naye. Sina haja na mke wa sheria, sina haja na mke ambaye anajulikana kisheria, sina haja naye. Utaenda kwenye sherehe, utakuwa umepoteza mahusiano yako na Mungu aliye mbinguni, ambaye ndiye anayekupa nafasi ya kukalia kiti na ndiye aliyekuzaa wewe uwe mwanamume na uwe king. Umemdharau Mungu. Kinachotokea ni hiki: wakati alipokuwa akiendelea kunywa na kula, na wakati ameagiza vyombo vitakatifu vya Mungu, kama ambavyo watu wanavyotumia mali takatifu za Mungu, wanavyotumia zaka, wanavyotumia sadaka. Unajua, unapokuwa umechanganyikiwa, hutaweza kutenga, hutaweza kutofautisha kati ya mali za Mungu na mali za kawaida. Utakula vyote. Kwa hiyo akaagiza akisema leteni. Lakini la pili, alikuwa anataka kureview, kurevise. Alikuwa anataka kuangalia nini kilichotendeka wakati wa baba yake. Wakati wa baba yake kulikuwa kuna ibada ya miungu. Miungu ya dhahabu, miungu ya fedha, miungu ya chuma, miungu ya udongo, miungu ya mawe. Kumbuka baba yake alikufa akiwa ameacha will na ameacha alama ya kwamba yeye anamwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini huyu kijana alipokuja akasema hapana, mimi nitaendeleza mila na desturi. Kwa hiyo ili niendeleze mila na desturi lazima nitengeneze ceremony ya ku revive tena vitu vyetu tulivyoacha kuviabudu, maana baba aliviacha. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe ya kiburi, sio sherehe ya kumsifu Mungu, ni sherehe ya kusifu miungu. Kama ambavyo watu wa dunia hii wale ambao wanajifanya wana hela, yeye katika sherehe zao wanakaa wanasifiana utajiri walio nao, kwamba mimi na hela kuliko fulani, mimi na hela kuliko fulani, mimi na hela kuliko fulani. Kumbe wanasahau ya kwamba zile fedha zote wamepewa na Mungu. Sasa inapofikia kilele hicho, Mungu naye hatanyamaza, ni lazima aje adhihirishe ya kwamba vitu vyote ni mali yake, na hata ibada anapaswa kuabudiwa yeye siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo sherehe ikaendelea. Sherehe ilipoendelea, ilipokuwa imefika peak, mfalme amelewa na watu wake wamelewa. Si unajua ukilewa huwa huoni. Ukilewa huoni. Simewahi kuona walevi. Mlevi akija hapa yeye ataona mashimo. Haoni tiles, anaona shimo. Wewe si umeweka tiles? Yo unashangaa anaruka tap tap. Kwa hiyo yeye haoni tiles. Unachokiona wewe yeye hakioni. Sasa sikiliza kitu cha ajabu sana. Mungu akitaka kucommunicate na mtu, hata kama anajifanya haoni, hata kama amelewa, cha Mungu hata mlevi ataona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida walevi wanajidanganyanga, wanasema ngoja nilewe ili niweze kumtukana yule jamaa vizuri. Ngoja nilewe ili haya matatizo niliyo nayo nisiyaone. Wakati ni uongo mtupu, matatizo yapo, yako pale pale. Kwa hiyo huwezi kujidanganya kwa ulevi. Huwezi kujidanganya na idea za tradition. Huwezi kujidanganya kwamba kwa sababu ya tradition hii mimi sikubaliani kwamba kuna Mungu. Kwa sababu ya hiki ambacho ulichokuwa mimi ninacho nimerithishwa na baba yangu na babu yangu, hakuna Mungu. Yesu akawaambia mwaniabudu bure, mkifuata mapokeo ya baba zenu. Kwa hao nao walikuwa wamelewa ideology za mababa zao, na kwa sababu ya kulewa kwao hawakuweza pia kumfahamu Yesu, japo walikuwa wanaabudu, lakini kumbe walikuwa wanamwabudu Mungu bure. Sasa sikiliza kilichotokea. Wakati mfalme akiendelea na pombe, mkono ukatokea, halafu ukaandika maandiko. Sikiliza neno hili. Hii ni verse 5. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikara zake zikafadhaika, viungo vyake vikalegea na magoti yake yakagongana. Sikiliza. Wakati alipokuwa anaendelea na ulevi wake na sherehe, mara akaona mkono unatokea mbele kwenye mimbari. Pale mbele akaona mkono umetokea na umeandika maandishi. Pombe ikaisha. Pombe ilipoisha, akili ikatekewa, hajui kilichotokea, anasema magoti yakaanza kugongana. Hiyo ni depression tayari. Mfalme magoti yakagongana. Sikiliza, unapokaidi siku zote utakutana na Mungu uso kwa uso. Na ukikutana na Mungu uso kwa uso, cha kwanza ile power yako yote na kiburi huwa kinaanguka. Yote vinaanguka chini. Huna cha kufanya. Sasa sikiliza, mfalme magoti yakigongana hivi, nyie mtabaki, nyie ambao mmefuata masuria, wanawake, mwanamume magoti yanagongana, huwezi kusimama. Wote wanakuwa frustrated. Kwa hiyo wote wakamwona mfalme amekuwa frustrated. Sasa haraka haraka akaanza kuita, jamani, nitieni wachawi na waganga na Wakaldayo, nitieni waje watafsiri hiki kitu, nitieni. Jamaa wakaja, walipoona ile maandishi hawakuweza kutafsiri. Ndipo tunapoingia katika pointi ya tatu, the queen. The queen. Haya, twende fungu la 9, the queen. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia sasa, malkia hakuwepo. Malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu akaingia katika nyumba ya karamu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba mara ya kwanza malkia alikuwa hayupo katika nyumba ya karamu. She was not invited. Hii ni tabia ya wanaume ambao wanakimbia nyumba zao, ambao hawataki kusherehekea pamoja na wake na watoto wao. Wao wanapenda sherehe kufanya na watu wao, ma colleagues wao na wake zao wa pembeni na maconcubines wao wa pembeni. Lakini sikiliza, tatizo linapotokea hawa hawatakusaidia chochote. Tatizo linapotokea especially personally kwako, wakishaona huna power, magoti yanagongana, unajikojolea, unajiendea choo, huna thamani tena, hakuna atakaye kusogelea tena, wote wanaondoka. Biblia inasema mwana mpotevu alipopewa sehemu ya mali yake akaenda nchi za mbali, akatumia huko na makahaba. Alikuwa attached na makahaba, na makahaba walikuwa pamoja naye kwa sababu wanajua ana hela. Zilipokwisha tu hela, njaa ikaanza, makahaba wote wakaenda kivyao.
Akabaki peke yake, value imeisha. Mpaka akaenda kuomba kazi kwenye shamba la nguruwe. Akawa anafanya kazi kwenye shamba la nguruwe, akitamani kula makombo ya nguruwe. Amepoteza value, hakuna aliyemthamini. Mpendwa Mkristo, nikuambie, imani uliyoipokea ina thamani kubwa kuliko maisha ya uovu unayoishi. Na Mungu aliposikia umemkubali, mbingu zilishangilia. Maana Bwana anasema kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo mbingu zilifanya sherehe kwa ajili yako, sherehe ya kumbukumbu ambayo ilibaki mbinguni na mpaka sasa hivi ipo. Maana walisema ya kwamba tumepata mrithi mwingine, wakafanya generational inheritance ceremony kwa ajili yako, kwamba huyu ni wetu. Mungu akafurahi akashangilia, ukapewa thamani ya kuitwa mwana wa Mungu aliye hai. Na baada ya kuitwa mwana ukapewa pia urithi. Mungu akakubariki kwa vitu vyote, kwa resources zote ambazo ziko duniani ambazo Bwana ameziweka. Lakini baada ya hapo ukaamua kula na maconcubines na wanawake na wakuu. Sikiliza, kila anayefanya hivyo, as long alikuwa ameshakuwa labeled kwamba ni mwana wa mtoto wa Mungu, Mungu atakachokifanya atahakikisha anafuta, anavichukua vyote, ataondoa ulinzi wake na vyote vitachukuliwa na hutakuwa na value tena. Ni mpaka utubu kama Nebukadneza alivyotubu. Usipotubu, Belshaza alikufa kwa kutokutubu. Hata Malkia aliinuka ili amsaidie Belshaza mfalme, mfalme aliyekuwa ndani ya karamu. Tena huyu mwanamke yeye aliingia, ina maana ni kama aliingilia, hakualikwa, aliingilia. Soma Biblia vizuri. Akaingia kwenye chumba cha karamu, ina maana hakuwepo kwenye karamu, hakualikwa. Mume wake au king wake hakutambua ya kwamba huyu ni queen. Kwa hiyo anapaswa kuwepo. Labda queen angekuwepo pale angemwambia usichukue hivi vyombo, usinywe pombe. Angekuwepo angemshauri. Lakini wale waliokuwepo pale wote walikuwa ni wana wa giza. Akinywa pombe akiwa hana akili ni rahisi kumchukulia hela, kwa sababu hana akili. Ukimwambia leta 500,000 anakupa, leta milioni anakupa. Kwa hiyo lazima wamnyweshe. Lakini the real queen hawezi kufanya hicho. Yeye atamwambia hapana, usinywe, maana ukinywa akili itavurugika, utapoteza status yako kama mfalme, na kisha utapoteza power of possession kama mfalme. Utajikojolea mbele za watu, watu hawatakuheshimu tena. Usinywe. This is the queen. Queen hakuwepo. Kwa hiyo wanaume mlioitwa na Bwana, mnapaswa mshiriki furaha zenu. Furaha yako inapaswa kuwa furaha ya mke wako pia. Shiriki na mke wako, shiriki na watoto wako furaha yako. Unaposhiriki furaha yako na watoto na mke wako, wanapofurahi wanakusaidia wewe uzidi kuproduce na uzidi kuwa na power na value. Semeni amina kanisa. Semeni amina tena. Shiriki na queen wako. Sasa sikiliza maneno ya queen aliyosema. Queen akasema hivi, Malkia akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, mfalme uishi milele. Unaona huyu mwanamke mwenye hekima. Ingekuwa wanawake wengine hapo kwanza anaanza kumtukana. Mme gani wewe? Nenda na vimada wako.
Na yakupate basi. Umetuacha nyumbani, umekuja kucelebrate na hawa vimada wako, haya nenda nao. Lakini sikiliza, queen mwenye hekima kwanza aka acknowledge the position. Mwanamke mwenye hekima siku zote atakuwa ana acknowledge the position of the husband. Hata siku moja hata mkanyaga. Siku zote atakuwa anamuinua, hata kama amekosea atamkava. Hata kama hana kitu, yeye ana kitu, labda mwanamke ana mshahara mkubwa, mwanamume hana mshahara. Mwanamke mwenye hekima atakuwa siku zote anamkava familia, wala haitajua ya kwamba jamaa hana kitu. Akisikia kitu cha familia au kitu cha wanaume kwa siri, au anamuita chooni au mahali, anamwambia chukua hii, nenda katoe. Mume akifika pale anasema mimi nimepledge shilingi 10,000, chukueni. Mke mwenye heshima anapandisha value na title ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Hallelujah church. Leo akina mama wamekuwa pole. Akasema, hey, mfalme uishi milele. Kwa hiyo anamtakia mema, anambariki. Anamwambia usife mme wangu. Uishi milele. Fikra zako zisikuhuzunisha. Kwa hiyo anampoza. Wanaume wengi niwaambie wanatoka nje ya nyumba kwa sababu mambo ni moto, ni magumu. Hawajapozwa. Kwa hiyo anatafuta mtu atakayempoza. Wengi wanakuaga na mahasira kwa sababu pia hawajapozwa, hawajashushwa. Huyu jamaa alikuwa depressed, lakini the queen alijua namna ya kushusha depression. Akamwambia tulia. Akamwambia tulia. Mimi kwa kweli, sikilizeni, samahani, mimi namfurahia sana Delila. I take it very positive. Naomba pia uichukue very positive. Delila alitumia nafasi yake ya mwanamke to the maximum. Yaani alitumia kama Mungu alivyompa. Hakufanya dhambi yoyote Delila. Wala sio dhambi. Alitumia ushawishi, power of influence, ambayo wanawake wote duniani wamepewa hicho power of influence. Sasa kama Hawa tu, Hawa alikwenda akamshawishi Adamu ambaye he was innocent, hajawahi kupitia uzoefu wowote wa uovu, lakini Hawa akaenda akamwambia kula, na Adamu anajua kabisa Mungu amesema usile, akaamua kusikiliza sauti ya Hawa. How powerful women are. Kama wangalitumia nafasi yao ya influence kuwa influence wanaume watoke kwenye uovu, dunia yetu ingepona na wanaume pia wangepona. Kama wangetumia nafasi yao ya kuuplift titles na nafasi za wanaume wao na kuwatangazia waishi milele. Kuna wanaume ambao wanawake ambao wanatamani wake zao, waume zao wafe upesi. Sasa wanatamani ufe tu. Hilo ni kosa. You're not a queen, wewe ni concubine. Maana concubine ni wale wa interim, wa muda tu, wa leo kesho. Yeye ni wa siku moja tu, anapewa hela yake anaondoka. Lakini a queen anaangalia eternity. Queen anaangalia inheritance of the family. Queen anaangalia kesho na kesho kutwa na umilele. Na huyu queen anamtakia mema bwana wake, anamtakia mema the king, muishi milele mfalme. Tena harudii makosa, harudii kwamba si hukunialika yamekupata. Hivi ingekuwa kule kwetu hiyo lugha hiyo si hukunialika yamekupata. Mimi nikwambia twende wote. Haya, endelea. Lakini hata neno hata moja negative aliyotoa huyu mwanamke, wala hakuangalia kosa alilofanya bwana wake. Yeye alimuinua akamwambia usifadhaike, tulia, relax baby, relax, There is a solution. Hallelujah, the church. Hallelujah. Haya, sasa akamwambia yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako. I like this woman. Anamrudisha mwanamume aliyepoteza vision. Anamrudisha mwanamume aliyepoteza fikra za urithi wa baba. Baba yako, anamwambia naam baba yako. Na tena ni mfalme, halafu ni baba yako. Anamwambia rudi nyuma kwa baba yako aliyoyafanya na huyu mtu. Huyu mtu alikuwa na roho ya Mungu ndani yake, alikuwa na power ya Mungu ndani yake, na baba yako alifanikiwa kwa sababu ya huyo mtu. Kwa anampa solution, anamwambia mtafute huyo mtu, akija hapa utapata solution. Kwa nini? Sikiliza, Belshaza alipoingia kwenye madaraka hakutaka kumtumia Daniel, alimsuppress Daniel. Hakutaka kabisa habari ya Daniel, wala hakutaka kualign na Daniel na Mungu wake. Maana alijua kabisa akialign na Daniel na Mungu wake itabidi amuworship Mungu ambaye baba yake pia alimuworship. Kwa hiyo alikataa hivyo vitu. Lakini queen ambaye alishuhudia matendo makuu ambayo katika kumbukumbu yake haikuondoka, na ndio sababu katika ile sherehe hata yeye alipoona kwamba ni sherehe ya miungu yeye hakwenda. Alipoona hii sherehe matokeo yake yatakuwaje, akaona mimi nitasikilizia tu pembeni. Huyu baba, huyu mwanamme, huyu mfalme ameamua kitu ambacho hatukukubaliana na najua matokeo yake. Kwa hiyo sitakwenda kwenye sherehe. Ndio maana hakuwepo ndani ya sherehe pia. Kwa alipotokea la kutokea, ndipo anamkumbusha, anamwambia yuko mtu alikuwa na roho, mwenye roho ya miungu, yupo ndani ya ufalme wako, alikuwepo kwenye ufalme wa baba yako pia, anaitwa Daniel. Ndipo Belshaza akasema aitwe. Akasema aitwe. Okay, sasa alipoitwa fungu la 13, ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli? Yaani eti mfalme anajifanya hamjui. Malkia anamjua, lakini yeye hamjui. Yaani kuna vitu vingine ambavyo wanaume wanafanya vya ajabu sana. Akishashikwa kwenye kona fulani hivi, huwa hapendi kukiri. Huwa hawapendi kukiri watu, kuconfess kwamba I know the guy. Huyu jamaa akasema, wewe ndio Daniel yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta kutoka Jerusalem. Nimesikia habari zako. Sikiliza, anamwandamani Daniel hapa. Anasema wewe ni mmoja wa mateka. Wakati huyu ndiye aliyekuwa think tank baba yake. Tena ndiye aliyeinua Babeli juu. Kwa hiyo akamletea utaifa, akamtenga na utaifa kwamba taifa lenu si kitu. Yaani bado mpaka hapo jamaa hajapata hata roho ya unyenyekevu. Mambo ya madharau dharau tu. Kwamba huyu ni nani kwani? Ametoka wapi? Hawa si ni wale mateka tu. Hawa si ni ile kabila ambayo sisi kwetu tunawakanyaga kanyaga tu. Hawa si ni watu ambao sisi tumesema tu ni mbwa mbwa. Hayo ndio maneno wanaume wengi wanapenda kusema. Kwa hiyo huyu jamaa aliposema, huyu mfalme alipomaliza kusema akamwambia, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na ya kwamba nuru ya ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate Kulisoma andiko hili na kumjulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo hayo. Kama ukiweza, unaona hata anaweka suspicious. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Sasa yote nani Danieli aliyasikia akasema hizi ni fake zote, fake news, propaganda tu. Alafu Danieli alikuwa na ujasiri, alijua kabisa huyu jamaa anakufa. Na kwa sababu anakufa, mimi siwezi kupewa na vitu vya mtu anayekufa. Mimi huu ufalme unaanguka, lakini mimi bado safari yangu ipo, unaoingia na mimi nimo. Maana mimi namtegemea Mungu anayetawala kizazi hata kizazi. Kizazi cha Nebukadneza, kizazi cha Babeli kinakufa, lakini mimi nitaingia kwenye kizazi kingine. Alijua. Kwa hiyo hakutaka kuwa permanent kwenye ule ufalme. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba ndipo Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema, zawadi zako zishike mwenyewe na thawabu yako mpe mtu mwingine, lakini nitakutafsiria. Sina haja ya kuwa line na wewe, maana wewe kwanza nishakusoma, hatutaelewana. Na ufalme wako umeshaisha. Baada ya pale akaanza kutafsiri. Now let's go to the point of tafsiri. Akaanza kutafsiri fungu la 25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Perez. Mene, Mene, Tekeli na Perez. Akatoa tafsiri pale. Umehesabiwa na ufalme wako Mungu ameuona na ameukomesha, umekwisha. Yaani kwa maneno mengine, your kingdom is no longer, haupo tena. Sikiliza, kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuona roho ya ibada ndani yake, na hata mwisho hakuconfess. Baada ya pale tu alijifanya kumpa sijui chain, kumvalisha chain, lakini usiku ule ule kwenye sherehe ile ile aliuawa na ufalme wake ukafutwa milele na milele. Sasa la kufikiria ni kwamba alivamiwa wakati wa sherehe. Kwa nini Danieli asiuawe? Si alikuwa mle ndani atoa tafsiri. Kwa nini Queen asiuawe? Kwa sababu hawa wote walikuwa ni warejeshaji wa urithi wa ufalme wa Mungu unaodumu kizazi hata kizazi, na generation after generation, kingdom after kingdom. Belshazzar akafa, Queen akabaki, Daniel akabaki, the prophet. Mchana wa leo Mungu anatuita. The family, familia zinaanguka. Nazungumza kwa context ya familia kwa sababu church starts at the family. Jamani, familia zinaanguka, wanawake wanaanguka, wanaume wanaanguka, na watoto wanaanguka. Sasa nikizungumza specific kwa wanawake, Mungu aliumba kitu kipya kwenye kitabu cha Yeremia 31:22. Mungu aliumba kitu kipya kwa ajili ya wanawake. Hebu tusome 31 fungu la 22. 31 fungu la 22. Yes, 22. 31 22. Anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Mungu anazungumza habari ya uasi wa mwanamke. E binti mwenye kuasi, Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atafanya nini? Mbona wanawake hamsomi? Mwanamke atafanya nini? Nyinyi wanawake sikilizeni. Jana mlikuwa mnashangilia sana. Wenzenu walipokuwa wakipigwa madongo hapa, nyinyi mlikuwa amina kubwa tu. Leo ni upande wenu. Kule kwetu tunasema leo mnalo. Mbona hamrespondi? Sikiliza neno hili linasema, hata lini utatakatanga, e binti mwenye kuasi? Maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Ina maana nyie kule nyuma hamnisikii au ni ujeuri? Nyie wanawake ndio naozungumza na nyie. Kwanza wote mniangalie huku. Narudia tena. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Alafu nyie Gen Z, mbona sijawasikia? I'm teaching the fact from the biblical point of view. Sikiza niwaambie, kama tutaingia kwenye propaganda za dunia, tukaishi maisha ya kifamilia kwa views za kisiasa za dunia, we are dead. Wewe mwanamke hutapona hata ukisema kwamba mimi pastor sema tu, mimi nimeamua nitazaa vitoto tu, sina haja ya kuolewa. Sikiliza nikuambie, you won't survive. Maana hii dunia ilipoumbwa, iliumbwa mtu mke na mtu mme. Hakuna dunia yoyote itakayo survive without mtu mke na mtu mme, na kwamba kila mmoja ana responsibility yake. Kwa hiyo tukifanya diversion ya responsibility, kwamba mimi kwanza hata hivyo naweza nikawekewa chupa nikazaa. Si kuna zile mbegu unawekewa tu kwenye chupa unazaa. That's foolishness, unajidanganya kwa muda, lakini hutakuwa na inheritance mwanamke. Utapata raha ya leo, lakini utakufa milele. Kwa hiyo Mungu anataka to restore the plan of God ya family, ikiwa na maana kila mtu ajue responsibility yake na isimamie. Ninajua, ninaelewa kwamba kunakuwa na ugumu kwa sababu tayari mmeshakunywa mvinyo, tayari mmeshapandikiziwa ideology ambayo tayari zinawapa ubabe kwamba mimi I can survive myself. Niwaambie, hakuna atakaye survive by herself. Hakuna. Hizo ni propaganda za shetani kupitia siasa na propaganda za ma movements. Na niwaambie, hiyo ndio ile roho ya uasi aliyokuwa nayo Jezebel, akasababisha taifa lote likaangamia. Leo wanaume wanalia kwa sababu hawana mtu wa kupoza. Kwa hiyo kumbe hata mme akitoka nje ya ndoa ni sahihi, maana umeshindwa kuwa queen, umeshindwa kubeba mizigo yake. Wanaume wanakufa mapema leo kwa sababu hakuna anayebeba, hakuna anaye incubate value ya mwanaume. Sasa sikiliza, nataka nikupe maana ya hili fungu. Na Mungu anaumba kitu kipya. Ni regeneration. Mungu anatengeneza regeneration, sio generation ya G, wanaita nini? Gen Z. Sio generation Z, sio ndio Z. Hii ni generation Jesus. Bwana Yesu asifiwe. This sio hiyo, sio hiyo ya kisiasa. Hii ni generation, ni new generation. Na hii inaanza kwa mwanamke. Mwanamke lazima atambue nafasi yake. Sikiliza, anasema Ewe mwanamke mwenye kutangatanga ambao huna settlement, mwenye kutangatanga, utatangatanga mpaka lini? Dunia ya leo wanawake wanatangatanga sana. Anasema kwa hiyo Mungu analeta solution, anaumba kitu kipya, mwanamke anamrudisha mwanamke, mwanamke anamrudisha mwanamke, anamwambia mwanamke atamlinda mwanaume. Sikiliza, hili jambo lilitokea pale Eden, msishangae sana. Mungu alipokuwa akielezea mambo aliyoambiwa Hawa ni haya: utazaa kwa uchungu, hilo sitaki kuzungumzia, na tamaa yako itakuwa kwa mume, sio kwa waume, kwa mume wako. Sasa lazima tujiulize, kwa nini Mungu aseme tamaa yako itakuwa ilikuwa iko wapi? Mungu anaichange iko wapi? Of course tamaa iko kwa nyoka. Swali rahisi tu, jibu rahisi. Tamaa yake iko kwa nyoka, maana ndiye aliyempa maneno ya uasi. Kwa hiyo yuko kwa nyoka, ndiye ambaye amempa maneno ya uasi na akayahamisha yale maneno akampelekea Adamu. Ndio maana Mungu ana reverse, lile ni neno la ukombozi. Ana reverse, anamwambia tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Yaani urudi kwa mme. Hakuna ukombozi wowote utakaokuwa umekamilika bila wanawake kurudi kwa waume zao. Na wanarudi vipi? Ndio hivyo anasema Bwana naumba kitu kipya, mwanamke atamlinda mwanamume. It's very simple. Ngoja nikueleweze, wala usipate tabu. Ngoja nikueleweshe. Translations mbalimbali zimejaribu kuelezea version mbalimbali neno hili, kile kipengele cha mwisho kabisa, ili upate maana. Kwa mfano NIV inasema hivi, ile sehemu ya mwisho, the woman will return to the man. Hapa Kiswahili amesema mwanamke atamlinda mwanamume. Sasa ukiichukulia kama ilivyo, utadhani ni yule mwanamke ambaye anamfuatilia mwanamume. Uko wapi? Unafanya nini? Mbona hunipokelei simu haraka? Unazungumza na nani? Hebu lete foni yako. Lete niangalie message zako. Nikwambie wewe mwanamke, kwanza utakufa haraka. Kwa sababu nini? Unafuatilia negatives na utaziona. Utaziona tu. Na ukiziona pressure tayari. Pwa, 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 pwa. Na unamsubiria aje. Haja, amekuja amechoka, amepigika ofisini. Anatafuta mtu wa kumpoza, mlangoni tu anaambia umeniambia hiyo phone yako. Maana hiyo ndio Kiswahili cha huku Kenya. Hiyo phone yako ina nini ndani? Hebu ilete hapa. Mme anaanza kutetemeka, nini tena? Jamani, mimi nimechoka huko kazini. Nimepigika huko kazini. Labda sikupata hela. Nafika nyumbani tena nadaiwa fedha. Anasema hata unyamaze, ilete. Hujakaa sasa umepigwa mkono pa, si umeishika imeanguka chini. Kwa nini mme asireact? Wewe umesimama badala ya kuwa mwanamke anayemfanya mwanamume awe mwanaume. Ndio maana ya somo hili, ndio maana hili fungu. Sio ya kumfuatilia. Nikwambie, mwanamke mwanamume hafuatiliwi. Ni makosa kumfuatilia mwanaume. Yaani kama unataka uishi maisha ya amani, kaa mbali na simu. Yaani hata ikiita unaona imeandikwa jina Jenny. Na wala usiulize Jenny ni nani. Tengeneza mazingira hata kama ni kweli aone kwamba Jenny hana nafasi. Mwambie mume wangu, hakuna mwanamke duniani kama mimi. Wewe Jenny ameita, labda ni mtu anafanya naye biashara, kuna hela anatakiwa awekwe. Naomba utaniambia na wewe Jenny. Haujakaa sawa, umeipiga simu chini. Contact zote zimefuta na hela hamna. Alafu kesho unadai mkate uko wapi? Buffalo. Naita nini bread? Leta bread. Kwamba bread umeipiga chini. Unaanza kuruka. Hey, hey, hey. Unaanza kuwa Gen Z.
Sasa sikiliza maana zake. Kwa hiyo NIV anasema the woman will return to the man. New Living Translation anasema Israel will embrace God. Ndio ile tulikuwa tunasema lugha ya mfano, mwanamume ni Mungu. Nilianza kuzungumza siku ya kwanza, sijui watu wakaanza kuona kama ni vile na kufuru. Mwanamume aliumbwa, yeye ni Mungu, anabeba, ana image ya Mungu. Na ndio maana huyu jamaa alipo translate nimempenda sana huyu. Ile concept aliipata, New Living Translation anasema Israel will embrace God. Israeli hii ni nani inasimama ni feminine. Israeli ni she. Kwa hiyo Israeli will embrace God. Sikiliza, will embrace God. Alafu huyu anaendana na King James anasema will compass, ni kuembrace. Haya, English Standard Version anasema a woman encircles a man, bado ni ile kumembrace. Alafu Berean Standard anasema a woman shall shelter a man. Sasa mfano rahisi ni huu. Wote si nyie ni Waafrika, si mnajua kuku? Wale kuku waliokuwepo jana, si mnawafahamu? Si mnafahamu wakitaga mayai lazima waatamie, wanaita atamia, wanafanya incubation. Si ni sawa eh? Sasa lugha iliyotumika hapa ni mfano wa incubation. Kazi ya mwanamke ni kufanya incubation ili azalishe value ya mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote yule kuku yuko very keen ili asipoteze hata yai moja. Akiona yai limetoka nje, utashangaa analirudisha kwa mdomo, linakaa ndani. Kwa hiyo mwanamke alitengenezwa ili a watch out kwamba kama mme wake anataka kutoka nje, kwa upendo mwingi na mapenzi na joto, maana pale kinacholeta incubation ni joto, anamrudisha mme wake, anarudi ndani, anamaccommodate. Lakini wewe mwanamume, mdomo wako, mwanamke, mdomo wako waweza kumtoa mume wako nje. Ndio maana nasema kwamba ji mwanamke lipumbavu linavunja nyumba yake mwenyewe. Nyumba yako ni kutengeneza incubation ili asitoke. You are a queen. Na kazi ya queen ni kuhakikisha kwamba the king remains in his position. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi tena walio wa Kristo umepoteza nafasi yao, na wanaume wengi wakatoka. Siku hizi mimi kwenye kesi za ndoa hizi unawaambia wote mna shida. Kama mke akitoka, mwanamume ana shida. Mme akitoka, wewe una shida. Ngoma draw. Kila mmoja hajajua nafasi yake. Kazi ya mwanamke ni kurudisha, kuembrace. Sasa una embrace nini? Sio mwili ule, una embrace brain ya mme wako. Maana power ya mwanamume iko kwenye brain. Ikishachanganywa hii, ndio ule ugonjwa ambao siku hizi dunia yote, nchi za Afrika si na dunia yote, wanasema kuna impotency. Wanaume wanakosa nguvu za kiume. Huko kwenu upo? Mbona msemi? Haya, ngoja wakina mama, huko kwenu upo? Au mnaogopa kusema? Upo. Upo. Kwa nini mwanamume amepigwa na kitu kwenye akili? Na akili ikivurugwa, system zote za mwili zina collapse. Hata kuwa na furaha na wewe, wala hata tamani kukaa nyumbani. Kuna wanaume, kuna wanawake ambao ni simba. Yaani mwanamume anatamani akae ofisini mpaka saa 10 usiku. Anafika tu anaoga aondoke. Maana ni fujo. Mwanamke ni, yani ni fujo, ana sumu tu, anatema sumu, ni nyoka, yani ni nyoka tu, anatema sumu, anatema sumu kwa watoto, sumu. Baba na yeye sumu tu, sumu, sumu. Sikiliza nikwambie, mwanamke lazima asafishwe ndani ya nafsi yake. Ndio maana tunataka a virgin woman. Yesu anazaliwa kwa a virgin woman ambaye hajachafuliwa. Kwa tunahitaji mwanamke ambaye akili yake is virgin, ambayo hakuchafuliwa na mila na desturi au na propaganda za kisiasa. Ili uweze kuponya familia yako, umtoe mfalme azaliwe, mwana wa kifalme azaliwe, you have to be a virgin. Virginity inayozungumziwa hapa, a clear mind ambayo haiko polluted na mila na desturi ya aina yoyote ile. You are a Christian woman. Na kwa sababu you are a Christian woman, usije ukawa polluted na tradition ya aina yoyote au movement group ya aina yoyote. You have to be a Christian with the virginity ili Yesu azaliwe, ili mfalme azaliwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah the church. Hallelujah the church. Sikiliza ninapomalizia sasa. Isaya 7:14 ndio fungu langu la mwisho. Oh my God. Isaya 7:14. Anyway, tukitoka hapa tunaenda kula. Isaya 7:14 anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira, a virgin woman. Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Emmanuel. Kazi ya mwanamke ni kumuincubate mwanaume ili aportray the character of Christ. Kwa sisi kazi yetu wanawake ni kumsaidia mwanaume ili awe Kristo. Ndio kazi yetu, ili awe Kristo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa hata akajitoa kwa ajili yake. Kwa kazi ya mwanamke ni kumtengenezea mwanaume nafasi na kumuinua value yake ili awe Kristo. Na anasema ataitwa Emmanuel. Nini? Nini maana ya Emmanuel? Mungu pamoja nasi. Is in God, in man God. Ndio maana ya Emmanuel. Ndani ya mtu Mungu yupo. Ndani ya mwanaume Mungu yupo. Nani anaweza kutengeneza mazingira? Ni mwanamke. Ndio anaweza aka-incubate mpaka mwanaume atokelezee awe na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, sani yenu. Tumewaumiza sana waume zetu na tumewakosesha vitu vingi, wengine mpaka wakaamua kutoka nje ya ndoa. Tumewaumiza kwa makauli yetu. Kuna makauli mengine jamani, mimi nayasikiaga hapa mpaka nasema jamani, hivi watu wanaishije? Mwanamume wako unaweza kumuita njoo hapa au kuja. Yaani nafahamu hii ndio lugha za huku kwetu Kenya. Mwanamume mke wako mume wako anamwambia kuja hapa. Mwanamke unamwambia mume wako kuja hapa. Ye. Sikiliza, hizo ni lugha za kitumwa. Na nawapongeza sana, mna wanaume wapole jamani. Oh Mungu wangu, wanaume wa watu hawa wamewahurumia sana. Ingekuwa ni huko kwetu, unamwambia mwanamume kuja hapa, cha kwanza kabla hujakaa chini unakalishwa na teke na ngumi. Lakini nyinyi nafikiri wanaume hapo wameshazoea, wameona ndio lugha za mapenzi. Sisi wala hatuelewi. Unajua kwetu is so romantic. Inawezekana ndio lugha zao za mapenzi hizo. Haya bwana, sawa, haina shida. Sisi kwetu unajua our language is so romantic. So romantic. Yaani mwanamume huwezi kumwambia hivi. Yaani tu mme wangu. Njoo. Unaona hata dawa waelewe. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Mama mchungaji anaelewa, anatoka Rongai, anafahamu sana huyu. Kuja hapa. Ndio maana huku wanaume wengi wanakuwaga inabidi wao wapole tu. Maana wameshazoea hiyo lugha. Basi kama mmeshazoea ndio lugha ya mapenzi, basi pokeeni hiyo lugha. Wanawake.
Aya jamani, wakina mama tubadilikeni kuanzia leo, eh? Kuanzia leo, maana si mabadiliko. Ambia mme wangu njoo. Mme wangu jamani. Pastor Yona, Pastor Jona, hiyo lugha ukisikia mwenyewe, yani hata kama ni hela unatoa kabla hujaombwa. Wakina mama, saa imefika to incubate our husbands. We have to uplift them. Hata kama una hela nyingi kuliko mme wako, labda wewe umepata opportunity, cover him. Be proud of your husband. So proud of your relatives. Maana huku nanyi mna vitu vya ajabu ajabu. Relative ndio wako juu zaidi hata family. Huo pia ni unafiki. Watu wako wa kwanza is your family, immediate family. Mme wako na mke wako ndio wa kwanza. Uplift your husband. Hata kama hajasoma, msomeshe. Muinue ili value yake ipande. Alafu uache midomo midomo hii kwamba mimi ndiye namsomesha, mimi ndio nafanya hivi. Msomeshe, alafu mbele za watu naambia, jamani, niwaambie mume wangu anasoma. Tena anasoma kwa hela yake. Ana hela. Yaani ana hela nyingi yule mwanamume, usimuone vile. Nampenda kwa sababu ana hela. Lakini wewe ndio unafanya nini? Unampa. That's the value of the man. Mwanamume hata akipita huko wazee wanamwangalia, wanambia, "Sasa mume wako, mke wako bwana ametuambia una hela." Anasema, "Ah, yes ninazo." Kwa hata yeye ana kauli kwa watu. Hata kwenye misiba anaweza akatoa point. Unajua watu kwenye makutano wenye point ni wale wenye hela. Hata kama ni una hekima unapigwa chini. Kwa hiyo mume wako anainuliwa. Inua mume wako. Utakapomuinua na yeye atapata nguvu ya kiakili ya uzalishaji, lakini nguvu ya kiakili ya kufanya mambo makubwa ambayo Mungu amempatia atende. Lakini zaidi ya yote atakuheshimu sana. Wanawake njooni huku mbele sasa. Siku yenu leo. Na wale wa Gen Z wote njooni. Mabinti zangu wote wa Gen Z njooni hapa. Piteni huku. Wanawake wote njooni huku. Jana mlikuwa mnafurahia wanaume, leo ni zamu yenu, njooni huku na nyinyi mpewe lugha. Lugha tamu, sio malugha magumu magumu ya ajabu ajabu hapa. Lugha utazani ni jiwe. Haya, njooni huku. Ah, Gen Z wako wengi sana. Haleluya. Wanaume sema amina. Ah, nasema wanaume jamani. Wanaume sema amina. Ongezeni amina hiyo. Ya amina tena. Yes. Ah, jamani, wengine wasimame kule nyuma karibu na mchungaji kule. Wasimame wapite nyuma ya pulpit hapo. Nyuma ya podium, nyuma huko. Pita huko kabisa, maana unajua naona ni wengi sana. Ni Gen Z, nataka Gen Z wa kike, sio wa kiume. Mje huku mbele. Pastor Daniel, Pastor Down, ni David, eh? Pastor David. Pastor David is going to offer us the special prayer for this group of women. Okay. Wengine hawataki wanatoka. It's a matter of choice. Njoni, njoni, njoni jamani, tunapoteza muda. Njoni mbele huko. Mwenyekiti wa makambi, katibu wa makambi. My sister, njoo huko. Tunachelewa. Kuna wengine wamebaki? Jamani, mbona hapa, mbona watu hawajajaa, wengine wako kule. Haya. Kuje, mkuje. Mkuje hapa. Kuje. Okay. Nasifu shani ya Mungu mweneza bahari, Muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, ni tukufu yako shani Mambo ya nyakati na zamani yasiyo na mwisho, kadiri ya nionayo ya kusifu Mungu nchini ika. Hakikisheni kwamba wote mko juu ya pulpit, juu ya huku. Nyama, njoni huku, njoni huku. Hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza.
Basi kama ambavyo Bwana ameamua mchana wa leo iwe hivi ilivyo, ninaomba tunyenyekee kwa kufumba macho na tuombe. Baba uliye mbinguni, jina lako tukufu na ufalme wako na mapenzi yako yatimizwe katika mchana wa leo. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umesema nasi tangu siku ya kwanza ya kambi mpaka tunapoenda kutamatisha katika ibada ya leo. Hakika wema na fadhili zako tumeziona. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji Charles kwa namna ulivyomtumia, na leo ukaamua ulete ujumbe kupitia kinywa chake. Sauti yako imesikika ya upendo, sauti yako ya huruma imesikika ikituonya, na hatimaye imetamatisha kwa kuzungumza habari za Malkia. Baba, Malkia wako hapa mimbarani, Malkia wako mbele zako, kawajaze hekima ya pekee Baba wa mbinguni. Baba, hawa ndio uliosema wakijaa hekima wana uwezo wa kumlinda mwanaume, wana uwezo wa kumfanya kuwa kichwa Baba, wana uwezo wa kumfanya Kristo, na atakapokuwa Kristo nyumba itakuwa bora, atakuwa na upendo wa dhati. Ninakusihi Baba wa mbinguni, wapatie baraka, ukafanyike kuwa na maneno matamu yatokayo kwako Kristo. Ikiwa yuko mwanamke alikuwa hajajua, ajue sasa. Ikiwa ilikuwepo ndoa ina changamoto, wanaume walikuwa kilia, hawatamani kurudi, leo Yesu rudisha mapenzi yao ya dhati. Yesu kakae katikati yao. Baba, bariki wanawake hawa, wengine hata bado ni watoto wadogo, lakini tunaombea mbele zako mchana wa leo, wakati wako Bwana utakapofika, kawafanye kuwa malkia wenye hekima. Baba, ikiwa yuko katika kambi hili anaomba mme, kampatie kwa jina la Yesu. Ikiwa yuko mama analia kama hana mtoto, ikikupendeza Yesu, kwa imani twaomba ukampatie furaha ya mtoto.